Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, umetupa nafasi ambayo na sisi tunaona ni kibali sana. Kuna watu walikuwa hapo tayari wanatamani wangekuwa nayo nafasi kama hii, lakini haikuwafikia kwa sababu ilikuwa ngumu kuiona. Sisi umetuongoza nasi tumeiona, tumeona ni upendo mkubwa sana na ni kibali, hatuwezi kuacha kukushukuru kwa ajili ya hilo lote. Asante pia umetupa nafasi ya miili yetu kuwa na nguvu kwa wema wako Mungu wa mbinguni na vile ambavyo umetutendea. Pia na hii tunaona ni nafasi nzuri umetuwekea Mungu, na hiyo nayo hatuwezi kuacha kukushukuru. Tunashukuru kwa ajili ya hayo yote. Pia tumeona watoto wetu wameamka salama, tumeona wandugu wameamka salama, tumeona na kila kitu kiko salama Mungu. Pia na hilo hatuwezi kuacha kukushukuru. Asante pia umetupa kibali cha kukusanyika, tumekuja kukusanyika katika kusanyiko la ibada, na hilo pia umetutendea ni jambo jema Mungu, hatuwezi kuacha kushukuru. Asante kwa ajili ya hayo yote. Mfalme Mungu mtakatifu, tunautambua utukufu wa uwepo wako, na huo pia hatuwezi kuacha kushukuru. Asante kwa ajili ya uwepo wako Mungu na nguvu zako na Roho Mtakatifu na utisho wako na malaika wako ambao wapo kwa ajili yetu sai Bwana. Na hayo hatuwezi kuacha kushukuru kwa sababu bila hilo usingeweza kutuletea, kwa sababu Mungu umejua kutuletea kwetu kwa ajili tupate faida na nguvu zitakazotupa tuweze kuishi. Na zaidi ya yote hatuwezi kuacha kushukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi yako yale umeyatenda kwa ajili yetu, na huo ni utukufu umeweka tayari kwa ajili yetu. Basi kila mmoja mkamilishe kama vile upendo wako Mungu ulivyopendezwa nasi tangu asubuhi hata wakati huu wa mchana huu. Bwana, tunakushukuru kwa wema wako. Sifa hizi zote tunaziinua kwako kwa jina lako Yesu. Utubariki sote tuwe na baraka za kutosha kwa ajili ya ibada pia na kwa ajili ya maisha yetu. Sema amen. Mwambie jirani yako, jitambue kabla hujaendelea mbele, ili uyafikie yale ambayo unatamani kuyaona. Mwambie tena, jitambue kabla hujafikia mbele, ili uyaone yale unatamani kuyafikia. Yes. Kila unalolitaka na kulitamani kwenye maisha yako, cha kwanza lazima ujitambue wewe mwenyewe binafsi. Cha kwanza lazima ujitambue wewe ni wa nani na umewekwa kwenye fungu lipi katika utauwa ulionao ambao Mungu amekufanya wewe mtauwa wake. Kuna maisha huwezi kuyafikia kama hujajitambua. Ninapozungumzia maisha, usifikiri maisha tu yale yanayokupa unakula ugali. No. Maisha ya utumishi unao pamoja na chakula unachokula na mavazi unayovaa na milango ya njia unayopitia. Lazima ufike ujitambue. Maana neema ya Mungu ipo katikati ya watu pia wanaoweza kujua kinachofanyika ambacho anatakiwa kifanye mhusika. Alafu lingine nikwambie, katika maisha yako pambana sana, uwe na bidii, weka bidii kwa kila jambo unalolifanya ili lizae matunda makamilifu. Usifanye jambo kwa ulegevu, maana hata Mungu mwenyewe hawezi kumfurahia mtu mlegevu. Maandiko yanasema yoyote afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Ndivyo ilivyoandikwa, alaaniwe mtu yule anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Sasa kazi ya Mungu usifikiri ni kuhubiri, ni pamoja na maisha yako mwenyewe. Ukifanya kwa ulegevu, laana inakuwa juu yako. Unapaswa kwa kila jambo ulijue. Kwanza ujijue wewe ni mlisi pamoja na Kristo au nje. Ukijigundua kwamba wewe mlisi pamoja na Kristo, fanya kwa bidii, kwa sababu hayo yanakuhusu. Chochote kinachokuhusu usikiachie njiani. Tafuta maarifa na nguvu ufanikishe hicho kikawe baraka kwenye maisha yako. Dunia hii leo watu wanasumbuka na kusumbuliwa na vitu vingi ambavyo ni vya kawaida sana, lakini vinamshinda kwa sababu nguvu ya kushinda hauna, milango ya kushinda pia hauna, pia kutambua haupo. Katika kutambua inakuwa ni ngumu kukishinda hicho kitu. Kitu chochote ili mtu akishinde ni pale atakapokielewa na kukitambua. Narudia, niweke kwa mfano mpya mwingine. Tatizo lolote linamsumbua mtu, anapotaka kulishinda lazima alijue. Akilijua tatizo ni vyepesi kulitatua. Tatizo usipolijua kulitatua itakuwa ngumu, utapambana nalo hutaliweza, na hali linakuwa ni la kawaida. Kwa sababu haya magonjwa yote yanawasumbuaga watu ni vya kawaida sana kuondoka kwa mtu. Umaskini ni wa kawaida sana kuondoka kwa mtu. Kisicho cha kawaida peke yake ni Mungu peke yake. Vitu vingine vyote ni vya kawaida. Vyote unavyoviona duniani ni vya kawaida. Hata huyo shetani ambao watu wanamuogopa ni wa kawaida sana kwa watu walio na nguvu ya Mungu, alafu wanapomtambua pia haviwezi kukusumbua. Kusumbuka kwa mtu ni mwenyewe hana muda kuweka bidii kuyajua yale yanayomsumbua, tena kwa wakati unaofaa, ili aweze kuiondoa pia kwa wakati unaofaa. Mimi natamani sana tusiwe na muda mwingi wa kusumbuka na jambo ambalo ni dogo na ni la kawaida. Kisicho cha kawaida ni Mungu, nimesema, ila mambo mengine yote ni ya kawaida ambayo ndio yanawasumbua watu. Unaona, Mungu ambaye sio wa kawaida hana usumbufu, lakini anaokusumbua ni ya kawaida. Alafu yule ambaye sio wa kawaida unaweza kukaa naye, sijui inakuwaje kwenye hapa. Vya kawaida ndio vinawatesa watu wengi, alafu ni vyepesi. Vile ambavyo sio vya kawaida mara nyingi, kama alivyo Mungu, mara nyingi kila mtu hawezi kushindwa kumudu kumfanyia ibada. Ila yanaumiza mara nyingi yanaweza kufanya usimudu kufanya ibada, na anaweza kuzuia usifanye ibada, na anaweza kuzuia usipokee uponyaji, na anaweza kuzuia usiwe na muujiza, na anaweza kuzuia usiwe na kibali, yanaweza kuzuia usiwe na ushindi, yanaweza kuzuia ukose chochote ulichokuwa unakitaka. Vitu vya kawaida hivi. Sasa inatulazimuje sisi? Lazima tujue zaidi ili yale ya kawaida yasitusumbue, tupate nafasi ya kuyafanya yote tupasayo kufanya kwa sehemu tulio nayo, tuliopewa ya kuishi hapa duniani. Mwangalie jirani yako, muulize, mwambie, kwani yanayokusumbua ni makubwa, magumu? Anasemaje? Ni magumu. Lakini anasema napitia magumu. Muulize, hajawahi kusema napitia magumu, nina mapito magumu, nasumbuka na hiki. Lakini hajawahi kutafakari juu ya uwezo wa Mungu uliopo, ambao yale anasema magumu ni mepesi kwa Mungu. Mungu ndo mgumu katika magumu yote unayoyaona. Mungu ndo mgumu, kwa sababu yeye anabeba vitu vyote wewe ambavyo huwezi kuvibeba. Maumivu yote unayoyapitiaga yeye anaweza kuyabeba. Kila ambalo linasumbua duniani yeye analibeba. Ukitaka kujua, fikiri duniani tuko watu ngapi na vitu viko ngapi. Hii miti tunaiona hii ina magumu na yenyewe inapitiaga, inaweza kumsumbua Mungu masaa yote. Viumbe vyote tunaviona, samaki nini, vinamsumbua Mungu wakati wote, vinampa wakati mgumu. Lipe liamlie. Wanadamu ndio siseme. Sasa hivi tuko hapa kanisani, Wakati huu nyewe mnasikiliza neno, kuna mahali pengine wako wanaomba, wanataka Mungu awafanyie maajabu, wanampa magumu aweze kuwajibia. Je, uone huyo ndo zaidi kuliko magumu ulionayo? Ni mepesi. Sema ni mepesi. Mwambie jirani yako ni mepesi. Kile unaloliona liko duniani jepesi, haliwezi kudumu na wewe, lina muda linaondoka ukielewa. Yes. Ila kama hujaelewa haliwezi kuondoka, litakutesa kwa sababu tatizo haliwezi kuondoka mpaka lijulikane. Na tatizo lisipojulikana halitoki. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wanasema jipu likiwa ndani ya mwili wa mtu, usipogundua mdomo wake uko wapi, halitoki. Litakuwa linahamia hapa, linahamia hapa, linahamia hapa. Ukiligusa kidogo linahamia sehemu nyingine. Unatafuta mdomo, mdomo hauonekani, ukigusa vibaya linahama. Kwa hiyo linakuchezea muda wote. Mwisho wa siku homa kali. Lakini jipu likionekana wapi mdomo wake, likipasuliwa ndio mwisho wa jipu kukaa ndani ya mwili wa mtu. Tatizo limeondoka. Ndivyo ilivyo katika kila jambo. Ukilichukulia kwamba la kawaida haliwezi kudumu ndani yako. Kwa sababu mtu yeyote akisema la kawaida, maana yake amelijua, haliwezi kumsumbua. Ili ukipungukiwa na Mungu sio kawaida. Ukipungukiwa ujue yeye ni jambo gumu sana. Ni gumu kuliko yote magumu uliwahi kuyaona. Ukiwa na Mungu, kile unaloliona duniani wanasema ni mgumu, sio gumu, ni jepesi. Kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ndio uone kwamba ni mepesi. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kila lolote unaloliona linawezekana kwa Mungu kufanyika na kuondoka. Hebu sema kuanzia leo halitakuwepo la kunisumbua. Hebu kiri tena kwa imani kuanzia leo. Hebu kiri tena kwa imani. Nitayaona ya kawaida tu, hayatanitesa. Nitakachong'ang'ana ni kutembea na nguvu ya Mungu inayokuwa na uwezo wa kuyaondoa hayo ambayo ni ya kawaida kuondoka kwenye maisha yangu. Yes. Wewe huoni kama lile linalokusumbua likakutana na Yesu, mbona linaondoka kwa kawaida tena kwa wepesi, ambalo ungeenda kwa daktari ingekuwa ngumu kulitoa. Lakini ukienda kwa Yesu kwa wepesi tu, kwa kusema kwa jina la Yesu, usiye tena kwa mtu, linaondoka lenyewe kwa wepesi, kwa sababu ni la kawaida kwa Yesu. Na ndivyo lionekana hata kwako ni la kawaida. Ukiliwekea uzito linakuwa na uzito kweli. Na linalomuumiza mtu ni lile ambalo amelibeba moyoni mwake kuwa ni zito. Na lile amebeba limekuwa zito, ndivyo linakuwa zito zaidi kwake, na linakosa mlango wa kutokea kwa sababu ya vile ambavyo limepata nafasi kwa mtu. Naongea na mtu. Sisi ni warisi pamoja na Kristo. Tumepewa nguvu ya kuyashinda yale ambayo yanasumbuaga wanadamu, kwa sababu Mungu ameyaweka kuwa ni sehemu ya kawaida kabisa, na ndio maana yapo. Unafikiri kwa nini yanayokusumbua yapo? Mungu ameyafanya ya kawaida na ana uwezo kuondoka hayo mambo kwa kawaida kabisa. Na ndio maana basi tukiwa na imani ya ujasiri wa kuyaona ya kawaida, hayawezi kututesa. Popote utakapokwenda tunakwenda kwa wepesi na kufanikisha kile unachokuwa unakitaka. Mara nyingi kutokufanikiwa kwa kila jambo ni uzito wa lile jambo ulivyoliwekea wewe, na linaweza kukufanya wewe ukakaa kwa moyo wa kuhuzunika kwa sababu umeliona ni teso.
Na unaweza ukapambana nalo kama unaomba kila siku afu aliondoke, kwa sababu ndivyo ulivyolichukulia ndivyo linavyokuwa. Mfano, ukawa unasema baba yangu mkubwa mchawi ndio anayeloga familia yangu. Unajua huyo baba yako mkubwa hawezi kuondoka, atakuwa analoga kila siku, kwa sababu umemweka yeye kama na nguvu kuliko vile ambavyo wewe Mungu amekupa nguvu. Sawa, kila mchawi mwambie loga, lakini uchawi hautafika huku, utakupata wewe mwenyewe. Imani ya kila mtu ina matunda endapo kama ameitambua namna ya kuitumia. Zaidi tukijielewa sisi wenyewe kwa sehemu ya nafasi ambayo tunayo kwa Mungu wetu. Sisi tumeunganishwa na imani ya Kristo, na Mungu akitudhihirisha kwamba sisi tunayo nguvu ya kibali ya yote ambayo yanasumbua kuondoka. Imeandikwaje katika Luka? Tazama nimewapa mamlaka. Ile Luka sura ya 10:19 anasema tazama nimewapa mamlaka. Naongea na wenye imani hapa. Sio kama nawasimulia hadithi, jambo hili naongea ni la imani. Nataka mtu mmoja ambaye alikuwa na matatizo leo aseme amina, na mimi leo nimekuwa mshindi. Nataka mtu mwenye imani mmoja ambaye alikuja kuna ziki na msumbua aseme amina, aondoke na ushindi. Mwenye imani aseme amen, aondoke na ushindi. Mwenye imani aseme amen, aondoke na ushindi. Aondoke na ushindi, avione vya kawaida kumbe vyo vitu. Na jambo lolote ukiliona la kawaida ni rahisi kulitatua. Aliye na imani aseme amen. Yes. Kaa kwenye kiti chako.